Dozen Selection.
Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Amos Makalla leo ameendelea na ziara ya ukaguzi wa maendeleo ya ujenzi wa vyumba vya madarasa, na leo ilikuwa zamu ya wilaya ya Temeke ambapo ameeleza halmashauri hiyo wa kuhakikisha madarasa yanakamilika kabla Desemba 30 mwaka huu. RC Makalla amempongeza Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa maamuzi sahihi ya kutoa fedha ili kuhakikisha kila mwanafunzi anasoma kwenye mazingira bora na kuwaondolea wazazi usumbufu wa michango kama miaka ya nyuma. Aidha, RC Makalla ameshuhudia ujenzi wa madarasa unaozidi kuendelea vizuri ambapo wilaya ya Temeke ilipokea shilingi bilioni 4.1 kwa ajili ya ujenzi wa madarasa 270 ikiwa ya ghorofa na mtawanyiko, ambapo mpaka sasa madarasa 97 yapo kwenye ngazi ya msingi, 32 ukuta, 67 yanaezekwa na 11 ujenzi unaanza kesho baada ya kupatikana kwa maeneo. RC Makalla pia amepokea taarifa ya wilaya juu ya idadi ya wanafunzi wanaotarajiwa kujiunga na masomo mwezi Januari mwakani, ambapo kwa shule za awali wanaotarajiwa ni 6343 na shule za msingi ni 26,000 na shule za sekondari ni 23,000. Habari hiyo kutoka Dar es Salaam ambapo mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Amos Makalla leo ameendelea na ziara ya ukaguzi wa maendeleo ya ujenzi wa vyumba vya madarasa, na leo ilikuwa ni zamu ya wilaya ya Temeke ambapo ameelekeza halmashauri hiyo kuhakikisha madarasa yanakamilika kabla ya Desemba 30 mwaka huu. Hiyo ni habari kutoka Dozen Selection. Mimi naitwa mbunge wa mchongo KB Kaniki Browns.